Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunarejeshea Mungu muumba mbingu na nchi shukran, atupaye uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, aliyeshusha malaika zake katika hii miti, katika mmea zote duniani. Na tukae tukijua kila mmea duniani ipo na malaika yake, na malaika ndio inatusaidia kwa kutumia hizi mmea kwa kusaidia binadamu na kujisaidia sisi wenyewe kwa kujitibu, bali sio mwingine, ni Mungu ambao atupea hii uwezo na nguvu wa kutafiti hizi tiba asili nchini Afrika. Haya, bali sio mwingine, ni simba, mfalme wa miti nchini Afrika, anaitwa the masterpiece of tree. Ni mimi hapa Dr. wenyu TALEMUWA BUZA, nimewaletea funzo kwa wale ambao wanafuga kuku nyumbani, wako na famu ya kufuga kuku na unasumbuliwa na maradhi ya magonjwa ya kuku, kuku zako zinafariki ghafla bila kujua. Haya, usisumbukane, unaweza chukua hii dawa ambayo naonyesha hapa. Hii dawa utaitumia kivipi? Utachukua tawi, utaubondabonda na utachanganya na aloe vera, utaubondabonda kwa pamoja, na utakuwa unanywisha kuku kijiko moja asubuhi, kijiko moja jioni ya chai kwa muda wa siku 3. Kwa uwezo wa Mungu kuku zako zitakuwa kwa hali nzuri na zitakuwa kwa afya nzuri. Na nitarejeshea Mungu shukrani kama umeandika comment hapo umesaidika, na usisahau kushare kwa watu wengine ili pia wapate funzo na wajielimishe wakiwa nyumbani. Na usisahau kusubscribe my channel ili ukuwe mtu wa kwanza kupata somo zangu nikiweka kwenye mtandaoni, na ulike kama umefurahia somo yangu. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube.